Yes, mambo mazuri.
Uko vizuri kabisa.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema, tuko katika jiji ambalo halina mashaka, jiji tulivu, jiji lenye amani, jiji lenye upendo kabisa, likiongozwa na Mwalimu Robert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Albert Chalamila.
Albert Chalamila.
Namshukuru sana Albert Chalamila kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanaifanya. Dar es Salaam imekuwa inavutia, Dar es Salaam imekuwa na amani, tunakaa sehemu yote tunazungumza na waandishi wa habari. Hii yote kazi imefanywa na Mwalimu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumpongeze na namwambia kijana wake niko vizuri, niko sawasawa, niko imara.
Bora Kisugu, bado hizi taarifa za kwanza Simba hajaja press, nimeona unapokea simu nyingi sana, nimekusubiria kama risali zima, mashabiki wanakupigia. Tuambie simu za nini? Mashabiki wanauliza.
Kwanza ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatokea katika mpira na mamlaka mpira ulitengenezea kanuni, endapo usipokuja kwenye place unakwenda kuadhibiwa. Naamini juzi tu watu wamesahau hapa kumbukumbu, ndugu zangu kutoka Tabora hakuonekana kwenye place, ndugu zangu King Gold hakuonekana kwenye place, lakini watu hawakushtuka. Wai Simba kutokuonekana inashtuka. This is football. Na ndio maana tunasema siku zote, ukiona kuna sheria inatengenezwa, ukiona kuna kanuni inawekwa, basi jua ili kanuni iwekwe, maana yake lazima makosa afanyeje, yafanyike. Kwa hiyo Simba kutokuonekana kwenye place ni jambo la kawaida, hatuwezi kujua tatizo gani limetokea, kwa sababu wanadamu ndio wanatakiwa waje kwenye place. Yawezekana wakati wanakuja njiani kuna accident imetokea, kuna dharura imetokea, inawezekana yote. Kwa hiyo nimesema kwamba Simba kutokuonekana kwenye place ni jambo la kawaida, na kanuni mimi naamini zipo zitakwenda kufanya kazi yake.
Mechi kubwa sana hii ya dabi, ni aghalabu sana kuona hawaji kwenye press.
Nimesema ni jambo la kawaida
Kwa nini useme ni jambo la kawaida?
linatokea. Simba ni wanadamu. Mimi naamini kabla tujajadili lazima tufanye tafakuri na tuchimbe nini ambacho kimesababisha Simba wasitokee.
Ndio tunakuuliza wewe mwana Simba sasa.
Na mimi nimesema kwamba kwa sababu wao ni wanadamu, yawezekana walikuja wakakutana na mtihani njiani na ndio maana wakufika katika eneo la place. Kanuni zipo zitakwenda kuadhibiwa, taratibu zitakwenda kufanyaje? Kufuatwa. Na nimesema jambo si la ajabu sana.
Kisugu.
Nimetolea mfano Mavara, nisikilize. Mavara, usilazimishe vitu ambavyo viko wazi. Mimi nazungumzia kanuni na mifano iliyokuwa hai ili Watanzania wafanyeje? Wanielewe. Na bahati nzuri watu wa Dar es Salaam watu makini, chini ya Mheshimiwa Chalamila wako sawa sawa. Nimesema juzi waandishi Tabora alitokea kwenye plesi.
Tunaangalia ukubwa wa mechi.
Nasema mechi Tabora na Simba, kanuni zote zinakwenda kuadhibu. Hakuna kanuni ya Simba, hakuna kanuni ya nani? Ya Tabora. King Gold juzi walitokea
Hakutokea Kwa sababu ya ukubwa wa mechi.
wai Simba?
Lakini pia Kisugu, ukiangalia tangia imetangazwa dabi kwamba itakuwa ni Juni 25, kuanzia viongozi hamueleweki, yani hamtoi statement. Bahati nzuri hata afisa habari tulivyomuuliza naye majibu yake yapo juu juu. Kisugu, mashabiki pia
Shida kwenu nyinyi waandishi,
hamnyoki kama mnaleta timu.
shida kwenu nyinyi waandishi, kwa sababu nyinyi mnaishi kwa matakwa ambavyo nyinyi mnavyotaka, lakini ukweli uko hivi, hakuna taratibu yoyote na kanuni yoyote. Mtu ambaye anayefahamu ratiba anatakiwa kucheza tarehe 22, basi apite kwenye mitandao awatangazie watu kwamba mimi nacheza, mimi nacheza, mimi nacheza. Taratibu hiyo ipo.
Hamjabadilisha, lakini
Nimesema hivi, nisikilize Mavara, step by step.
hakuna taratibu. Ndio, ndio.
Kuna utaratibu ambayo tayari ratiba imeshatolewa. Muhusika wa mchezo asimame mbele za watu kila siku apige kelele kwamba yeye anacheza. Ipo.
Mnacheza.
Nasema hivi, ipo.
Haipo.
Sasa shida nini?
Shida ni kwa sababu kauli ambayo mlitoa kwamba nyinyi mechi ambayo mnaitambua ni ile ambayo imepita, ile ya Juni 15.
Sasa kumbe Mavara, wewe ni mchambuzi, nikupongeze sana.
Bado hamjakanusha. Bado hamjakanusha.
Kumbe unasema Simba taarifa wameshafanyaje? Wameshatoa. Sasa kama Simba taarifa wameshatoa, Mavara wanatafuta nini kwangu?
Natafuta kwa sababu ratiba imepangwa tena. Bado hamjakanusha.
Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba. Tena mimi na sifa ya weledi. Moja ya weledi mashabiki wa Simba ni kusikiliza viongozi wao waliokuwa madarakani, kwa sababu Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani imetupa mwongozo. Wanasema watini na kuwaheshimu viongozi waliokuwa wapi madarakani. Viongozi waliokuwa madarakani wa Simba Sports, sisi tunawatii, tunafanyaje? Tunawaheshimu. Na ndio maana waandishi mtakuwa mashahidi, mtanisaidia katika ile hata nikienda mahakamani. Msemaji wa Simba, msemaji mmoja maarufu sana Ahmed Ali, mliongea naye baada ya mechi na Kagera, alisema nini?
Na Kagera. Alisema taarifa itatolewa kama kuna mabadiliko.
Sasa leo kama Ahmed amesema taarifa itatolewa, wewe unataka nitoe taarifa mimi? Rudi kwa Ahmed Ali.
Ndio tuna Kisugu, tunakuuliza wewe mechi unaitaka?
Rudi kwa Ahmed Ally.
Sawa sawa, Kisugu, wewe unaitaka dabi wewe. Wewe unaitaka hiyo mechi?
Nimesema majibu yangu ndo yale yale.
Bado Kisugu hujanyosha.
Ukiishi kwenye nisikilize.
Bado hujanyosha.
Ukiishi kwenye maisha ya mpira, ukiamini wewe unatawaliwa na watu ambao uliowaamini, lazima wakuongoze katika hiyo nyanja.
Sawa.
Mimi naamini kiongozi wangu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, sio mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, lakini hawa wote kuwepo wakamteua mtu mmoja ni msemaji wa Simba Sports, sio? Msemaji wa Simba Sports ni Ahmed Ally.
Hujajibu salamu.
Nyinyi Mavara siwezi kukujibu unavyotaka wewe, jibu langu mimi ndio hili.
Hujajibu, nakuuliza kama wewe.
Mavara, mimi leo nataka nikupeleke shule.
Kama wewe.
Mavara, nataka nikupeleke shule.
Sawa, utanilipia ada.
Jibu linabadilika kuwa swali.
Sasa hilo jibu hilo hujanijibu.
Nisikilize Mavara, Mavara nisikilize.
Wewe umejibu.
Jibu linabadilika kuwa swali.
Nataka unijibu. Hujanijibu.
Wewe nisaidie mimi.
Umeenda umepindisha.
Mavara nisaidie. Jibu huwa linabadilika kuwa swali.
Jibu ni jibu na swali ni swali.
Jibu ni jibu. Aidha umepata linabaki kwa nini? Jibu, si ndio? Aidha umekosa linabaki kwa nini? Hayo ndio majibu yangu Mavara niyotoa.
Kisugu, unafahamu kabisa hii ni dabi ambayo kwanza TFF tuwapongeze, walitangaza pia waamuzi kutoka nje, marefari kutoka nje. Kwanza hilo ulipokeaje? Toka tuanzie.
Kwanza niwapongeze TFF, wamekamilisha wajibu wao kwenda katika mchezo ambao haujawahi kuchezeka nambari 184 kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, wanayo mamlaka hayo, wamefanya. Na hili niwaambie tu Watanzania waliokuwa wengi wamesuka sana, wanahoji. Moja, mdogo wangu Hans Rafael, na hii inadhihirisha Hans bado kwenye mpira mchanga, mteke, amelala kwenye kanuni. Kanuni ni ya pili, inaanza katiba. Baada ya katiba inakuja nini? Kanuni. Akasome katiba kifungu nambari 75, Hans kitakumpa nini? Mwongozo. Lakini kabla hatujakwenda kwenye katiba, tunaamini Watanzania kwamba ligi yetu ni ligi ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika. Tunakubaliana hivyo?
Tunakubaliana.
Ligi ya kwanza kwa ubora katika bara la Afrika ni ipi? Misri, si ndio? Wao dabi zao wanachezeshwa na nani? Na Wamisri? Jibu hapana.
Hapana, hapana.
Ligi ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika ni Tunisia. Tunakubaliana hilo? Kuna dabi ya Watunisia inachezeshwa na Watunisia wenyewe. Tena kibaya zaidi, Watunisia wamevuka mipaka kwenye nchi 54 wanachama CAF katika bara la Afrika, sio? Tunisia wanakwenda kuchukua Ulaya, shekhe.
Sawa, Kisugu. Baada ya press kwamba Simba hajaja, na bahati nzuri naona wameposti picha ambayo pia inaashiria, ukitazama hii picha ni wachezaji kama wanalala. Umeona walivyoandika? Alafu wameandika ni muda wa kubarizi na kuenjoy na kulala. Kesho ni dabi. Nyinyi mna maana gani hii Simba?
Moja nikwambie tu lugha moja nzuri sana.
Kwenye press hamjaja?
Kwanza moja katika picha iliyonipendeza ni hiyo. Inaonyesha mastaa wa Simba waliofanya vizuri kwenye ligi ya 23, 24, 25.
Kwa hiyo mnaenda kubarizi.
Moja, Mavara. Simba tumefanikiwa kwenye ligi ya mwaka huu. Huo ndio kweli. Moja mafanikio mwaka huu tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini kabla ligi haijaisha sasa hivi, kila Mtanzania mwenye akili timamu ukimuuliza goalkeeper gani bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ligi yetu ya NBC, mwenye akili timamu atakwambia Pimpin Kamara.
Kamara.
Lakini tatu, ukimuuliza Mtanzania yoyote aniyefanana na mimi akili, mwenye akili kama mimi, nani unategemea awe mfungaji bora kwenye ligi ya NBC? Atakwambia embe ya Ivory Coast haiwezi kugeuka kuwa dafu Tanzania. Embe ya Ivory Coast itabaki kwa nini? Embe. Maana yake MVP wa Tanzania wa Ivory Coast mwaka jana ndio anakuwa MVP wa wapi? Tanzania. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa. Kwa hiyo moja, hiyo picha kwanza niipongeze, ni picha nzuri. Lakini tu niwaambie Tanzania jambo moja dogo sana, na ukiniuliza maana siwezi kukwambieni. Iko methali inasema hatima deki.
Maana yake nini?
Simesema siwezi kusema.
Hawezi kusema.
Lakini hatima atamdekia nani?
Kisugu, kuna namna ambavyo mnaogopa Yanga.
Unasema?
Kuna namna ambavyo mnaogopa Yanga kwa sababu dabi ya msimu huu.
Moja ya Simba, tuna falsafa yetu kama Simba. Na tunaamini Simba Sports ni klabu ya mpira. Na tunaamini maisha yetu ni kucheza mpira.
Kwa kesho mechi mnacheza. Wewe umeshakata tiketi kwanza, umeshakata tiketi?
Bado sikata tiketi.
Unasubiri nini? Bado. Mpaka kesho.
Kesho mbali, Mungu anaweza akapitisha uwezo wake kati akanichukua hela yangu itakuwa imepotea.
Kesho. Kwa hiyo bora ukakatie kesho.
Kesho mbali.
Nini mashabiki sasa wakati tiketi kabisa?
Kila mmoja mwana Simba, mimi naamini kuna watu wenye akili timamu. Wao wenyewe ndio wataamua kwa sababu pesa ziko mfukoni mwao. Mimi siwezi kuambia chochote. Wao wenyewe tu watajua.
Mechi ipo. Ungetamani iwepo lakini Kisugu.
Unasema?
Mechi ungetamani iwepo.
Neno kutamani huwa mimi siishi nalo. Mimi naishi na neno uhalisia. Kwa hiyo neno kutamani ondoa
Sawa basi, sawa basi. Kwenye uhalisia unataka mechi iwepo.
Kutaka kwangu mimi? Mimi nikitaka hizo haina faida yote. Mimi nikisema nisikilize basi. Mimi nikisema nataka, mimi namuongoza Pimpin Kamara. Mimi nisikilize Mavara. Mavara nisikilize. Mavara, kuna matakwa nyingine huhitajiki kutaka kwa sababu ukitaka utashindwa kwenda kuyatekeleza.
Kwa hiyo ikiwepo isipokuwepo
Mavara kesho mbali. Tumombe Mwenyezi Mungu tuendelee.
Tiketi tunakata saa ngapi?
Tiketi
ya dabi.
Ngoja niamke kesho inshallah.
Kesho mapema mapema.
Niamke kesho, labda kesho mbali Mungu anaweza kunichukua.
Haya bwana. La kutuongezea.
Jambo yapo, tunakwenda kwenye uchaguzi. Yako watu tuwaseme, watu wanakwenda kuharibu mpira kwenye nchi.